Rejeshewa siku ya leo katika kitabu cha Joeli sura ile ya 2 na mstari wa 21 nitasoma. Biblia inasema, e nchi usiogope, furahi na kushangilia kwa kuwa Bwana ametenda mambo makuu. 22, usiogope enyi, msiogope enyi wanyama wa kondeni, maana malisho ya jangwani yanatoa miche, na huo mti unazaa matunda yake. Miti na mizabibu inatoa nguvu zake. Nitasoma pale 25. Anasema, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na palale na madumadu na tunutu, na jeshi langu nililolituma kati yenu, nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihubiri jina la Bwana Mungu wenu aliyowatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayarika kamwe. Hebu pungia mikono yako namna hii, watu wenye shukrani. Mungu akubariki pale ulipo, kwa sababu umejiandaa kusikiliza neno la Mungu. Nizungumzie habari za neno hili. Biblia inasema ya kwamba msiogope enyi, furahini na kushangilia kwa kuwa Bwana ametenda mambo makuu. Anasema msiogope enyi wanyama. Tunazungumzia kipindi cha Joeli, watu walikuwa wamepata magumu mazito kwa sababu walikwenda kinyume na Mungu aliyewaumba. Mungu akaachilia nzige, tunutu, parare na madumadu, akaziachia zikaenda kula mimea pamoja na mikomamanga na tini na zabibu na vitu vingine vyote. Na wale walikuwa ni mfano wa nzige, na wale nzige walipokwenda walikula mpaka magamba ya miti. Walipomaliza walikuwa wanaingilia madirishani kwenda kula vinavyolika. Jambo hili ilikuwa unapofika katika eneo lile, ilikuwa kwamba ukiangalia miti ni sawa na kumeungua, kwa hiyo kukawa jangwa, ni kwamba mifugo walikufa na watu mbalimbali pia walikufa. Najua ya kwamba wakati ule ilikuwa ni adhabu, walichukua miaka mingi, lakini akainuka nabii Yoeli akawachukua wazee akawaambia. Ukiangalia sura ya pili, sura ya kwanza anasema jambo hili halijawahi kutokea tangu. Sura ya kwanza na mstari wa kwanza anasema jambo hili je, liliwahi kutokea? Wakasema halijawahi kutokea, hata kabla yangu mimi halijawahi kutokea. Maana ya neno Joeli ni nabii. Neno maana ya jina la Joeli maana yake Mungu ni nguvu zangu, ndiyo maana ya jina Joeli, na ameitwa kama nabii Israeli kuwapatanisha na Mungu. Biblia inasema kwamba wanaanza kufunga. Ukisoma sura hii ya pili na mstari wa 13 anasema lalueni mioyo yenu wala si mavazi yenu, kwa maana walipoona wamefunga na kuomba walifikiri wamemaliza. Akawaambia larueni mavazi yenu, larueni mioyo yenu wala sio mavazi yenu, alafu mkamrudie Bwana, maana mjue kwamba hata wasamee, kwa maana yeye ni Mungu wa huruma, si mwepesi wa hasira, ataachilia na atawabariki. Ukiangalia pale 25 anasema nami nitawarudishia miaka iliyoliwa na nzige. Yoeli alipowaambia wale watu wakatubu, wakanyenyekea kwa Bwana. Biblia inasema ya kwamba wakati anatabiri maneno haya, nitawarudishia miaka iliyoliwa na nzige. Biblia inasema ya kwamba wakati anatabiri, nzige wakawa wanaondoka wanaingia baharini. Nzige wakawa wanaondoka wanaingia baharini, na wale tunutu pia wanaenda kwenye ziwa, na wengine wanapotea wanaingia ardhini kwa ajili ya utabiri wa Joeli. Wakati anatabiri kwa sababu ametumwa na Bwana, wale wakapotea wote, madumadu, palale na tunutu na nzige wakawa wamepotea kwa ajili ya utabiri wa Joeli, kwa sababu alitumwa na Mungu aliye hai awaambie watu habari za kumrudia yeye. Lakini walikuwa na jangwa kwa sababu wanyama walikufa. Wakaenda wakachukua pembe za kondoo, wakapiga tarumbeta, watu wakusanyike, watu wakamrudie Bwana. Na hata wewe ulipokuwa umetoka nyumbani umepata habari za kuja kuabudu mahali hapa, ni sawa na ile tarumbeta. Na unapofika mahali hapa, naomba nikwambie mpendwa, leo kuna vitu nitatabiri, madumadu na palale wataondoka kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Nataka niseme na wewe siku ya leo ni kwamba Joeli akaambiwa ya kwamba nenda ukawaambie watu hawa walalue mioyo yao, sio mavazi yao. Na walipolalua wakamrudia Bwana, Mungu akawaondoa wale nzige. Akasema msiogope wanyama mliobaki, msiogope na ninyi, kwamba anasema maeneo yenu ya kupepetea ngano yatafurika ngano, kwa sababu Mungu anakwenda kuwarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige. Sasa nataka nikwambie siku ya leo, kuna watu ambao wanalia, kuna watu ambao wanahangaika, kuna watu ambao hawana kazi, kuna watu ambao biashara zimekuwa ngumu, kuna watu ndoa zimekuwa ngumu, kuna watu malezi ya watoto yamekuwa magumu, na watoto wengine wanaishi wameachwa na baba zao, wameachwa na mama zao, hawawezi kuona msaada. Lakini nataka niseme hapo, tunataka tumtafute nzige ni nani, na nzige anatakiwa aondoke kwenye maisha yako, ndipo utakapoona ndoa imekuwa vizuri, ndipo utakapoona maisha yamekuwa mazuri, ndipo utakapoona biashara inaenda vizuri, ndipo utakapoona upendo wa watoto unaenda vizuri. Lazima nzige waondoke, abakie nani? Abakie Mungu akikurejeshea miaka iliyoliwa na nzige. Tunaposema nguvu ya urejesho, maana yake ni ile nguvu la neno. Tunaposema watu watubu, toba huwa inamuunganisha mtu na Mungu. Inawezekana umestruggle sana, lakini imefika wakati unatakiwa wewe ukisharudi kwa Mungu, ukapatana na Mungu, uone hakika direct kutoka kwa Mungu juu, kuna vitu vitakufikia. Ndipo majirani zako watashangaa, ndipo marafiki zako watashangaa, ndipo wanayekujua ukiwa mdogo watashangaa, wanayekuona ukiwa maskini watashangaa, maana Mungu atakuinua kutoka chini kwenda juu. Anayewainua wanyonge ni Mungu aliye hai. Kwa hiyo jioni na wakati wa leo, hata utakapoenda kutafakari jioni, nenda kafikirie habari hizi. Nikipatana na Mungu atabadilisha matokeo ya maisha yangu, atabadilisha maombi yangu yatakuwa ya baraka, badala ya maombi ya kulia yatakuwa ya kucheka kwa jina la Yesu. Walifanikiwa Joeli alipowaambia ya kwamba Bwana atawarudishia miaka iliyoliwa na nzige, na ni kweli akarudisha, watu wakafurahia, miti ikachipuka tena, kulikuwa hakuna mvua wala umande. Siku alipotabiri kesho yake mvua ikaanza kunyesha Israeli. Na mimi nasema ya kwamba kuna vitu hakuvipata, lakini kwa neno hili la leo kuna kitu Mungu ataanza kuleta kwenye maisha yako. Kuna kitu Mungu ataanza kuvileta kwenye maisha yako. Kuna vitu Mungu ataanza kuvileta kwenye maisha yako. Kuna watu atawaleta kwenye maisha yako. Kuna watu atawaondoa kwenye maisha yako. Kuna watu atawafuta kwenye maisha yako. Kuna watu ataletwa kwa ajili ya maisha yako. Kuna, nakwambia, kuna maeneo unapelekwa na Mungu aliye hai, maeneo yaliyo sahihi kwa jina la Yesu. Naomba unisikilize kwa ajili ya nzige, naomba nizungumzie kidogo. Unajua, naomba niseme mfano gani? Ukienda pale niseme Magufuli bus terminal, kuna mabasi pale, lakini kuna Mbezi mwisho pale kuna mabasi madogo ambayo inaitwa daladala. Ukipanda kwenye daladala kuna watu wawili, kuna konda alafu pia kuna dereva. Sasa mkitoka pale gari limejazwa, linapokuja linashusha vituoni. Sasa linaposhusha vituoni huwa kuna mara mbili, dereva anabaki kwenye gari, lakini konda pia yeye anashusha abiria na kutafuta abiria. Sasa kitu ambacho huwa kinatokea wakati konda anashuka, kuna watu anaongea nao, anafahamiana nao vituoni, lakini dereva anabaki na nini? Anabaki na abiria. Anapobaki na abiria, abiria wanamsumbua dereva. Sasa anapopiga ile pi anamwita konda. Sasa konda atachelewa kwa sababu kuna watu wanaongea nao. Sasa kama hawajalipa wale abiria, wakiona wanacheleweshwa kwa sababu dereva anasubiria nani? Anasubiria konda. Kama hawajalipa nauli, maana watashuka kwenye ile gari, watapanda gari nyingine kwa ajili ya safari yao. Kwa maana wao kupanda pale ni ili wafike wanakoenda. Sijui mnaelewa vizuri. Sasa ngoja nikwambie, kati ya watu wawili wanapogombana, maana yake sasa watu wanapoondoka, watu wawili wafanya biashara wakianza kugombana, wateja wanapungua. Wateja wanapungua kwa sababu ya ugomvi. Hata ndicho nataka nizungumzie kwa habari ya nini? Ya palale na tunutu. Ukiona una rafiki yako analigaa anagawa familia yako, ujue lazima mwanamke achunguze na mwanaume achunguze, marafiki zangu kama wanaua mahusiano yangu, anatakiwa kanseli mara moja, kwa sababu marafiki wale ndio nzige wanataka kumaliza nyumba yenu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kilichowafanya abiria washuke ni mashindano kati ya dereva na konda.
Kwa hiyo maana yake wewe uwe kijana mzuri wa Kitanzania, hakikisha marafiki ulio nao hawakugawi wewe na familia yako. Hata kama ni mwanamke, angalia kama ni marafiki zako wasisababishe unavunja ndoa yako. Hata kama ni mwanaume, wewe na marafiki zako hakikisha wasapoti maono ya ndoa yenu, hakikisha wanasapoti maono ya biashara yenu, hakikisha wanasapoti maono ya familia yenu. La sivyo hao marafiki hawakufai. Ili ni wale, ili palale na tunutu waondoke. Hakikisha pima marafiki na wale tunutu waondoke na palale waondoke. Wameitesa familia yenu sana. Kuna wakati hamkufurahi, kuna wakati hamkucheka. Umechagua vibaya marafiki, umechagua vibaya marafiki. Mungu aliye hai, nataka niseme hili neno likufikie pale ulipo. Pima mara mbili, kwa nini unapitia changamoto? Pengine ni rafiki ulio naye, wale ni nzige walioletwa, nzige wakapotee kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Nzige wakaachie maisha yenu kwa jina la Yesu. Nzige wakaondoke kwa mamlaka ya jina la Yesu. Anayeweza kukutafutia uchawi na kukuendea kwa waganga ni yule anayekufahamu. Anayeweza kukutengenezea skendo ili aharibu maisha yako ni yule anayekufahamu. Anayekuletea wezi ni yule anayekufahamu umefanikiwa. Kwa hiyo wale ndio nzige tunazungumzia leo. Hatutaleta kipindi cha Joeli kije, ila nataka nikwambie hivi, wewe mwanamke unayenisikiliza, marafiki zako wanakufanya usikae vizuri na mume wako. Na wewe mwanaume ambapo umekuwa na marafiki, pima level ya marafiki zako. Kabla hujawa na marafiki, yule mwanamke pengine mlikuwa mnapiga maisha vizuri. Kabla hujawa na marafiki, wewe mume wako, mkiwa na mume wako mlikuwa mnapiga maisha. Leo umejipatia marafiki ambao wanataka kusababisha ukifika nyumbani panakuwa kama kituo cha polisi. Hapana, yuko Mungu aliye hai, ataondoa nzige siku ya leo, atabomoa nzige waondoke kwa jina la Yesu. Nzige wengine unafanya kazi nao pale kazini, kila mara unakwambia wanakulia timing, ukienda hivi wanaongea hivi, wataweka vikao huku na huku, kwa sababu wanajua kwamba unafanya kazi kwa kiwango gani na mshahara wako wanaujua kwamba huyu lazima tummalize. Lakini nataka nikwambie siku ya leo, kuna watu wanaondolewa walio wabaya kwenye maisha yako, wachawi wanaondolewa, laana inaondolewa kwenye maisha yako, mikosi inaondolewa kwenye maisha yako. Hata kama unaishi ukoo wako ni walaana, nataka nitamke kama Joeli alivyosema ya kwamba sasa unakwenda kurejeshewa, unakwenda kurejeshewa. Nguvu ya neno inatenda kazi kwenye maisha yako, hautabaki ulivyo, maana kuna nguvu ya urejesho. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Mungu hajawahi shindwa. Kwa nini tunakwama wapi kwenye kuchagua marafiki? Tunakwama wapi kwenye kuchunguza tulio nao? Tunakwama wapi hatujaangalia mwenendo wa rafiki niliye naye na ndugu niliye naye anasababisha hatuna furaha nyumbani? Ni kwa nini? Kwa sababu ukitoka, mwanamke akitoka na marafiki zake, mwanaume akitoka na marafiki zake, kijana akitoka na marafiki zake, na huyu binti anatoka na marafiki zake. Sasa wale marafiki ndio wanataka kumharibia maisha yake, kwa sababu unajua maisha ni safari. Ukiona watu watano wamekaa na wanaishi, kuna watu wamesoma wamemaliza la 7 wakaenda form 4 na wengine 5 na 6, wengine wameenda chuo, ujue familia ilishaanza safari. Lakini maadui wanataka kuja kuharibu sasa, uone hata ile yote sio. Nataka niseme leo naweka kitu original. Neno la Mungu ni original. Neno la Mungu ni original. Neno la Mungu litatenda kazi kwako. Neno litaponya maisha yako. Hata kama daktari anasema hilo haliwezekani, leo linakwenda kuwezekana kwa sababu niko na Mungu anayeweza. Kipindi cha Joeli tatizo liliisha, na kipindi changu nataka niseme matatizo ya magonjwa yataisha, laana zitaisha, hata viwete wanatembea na vipofu wataona na viziwi watasikia, walemavu watatembea, na jina la Yesu ni dawa peke yake. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tangu sasa nataka niseme hivi, sasa uko huru kwa jina la Yesu. Nataka niseme be free in Jesus name. Hautabaki ulivyo.
Uambie moyo wako, neno nililolipata leo mimi nimefunguliwa kwa jina la Yesu. Na marafiki waliokuvuta nyuma, Yesu atakuvuta mbele. Wachawi waliokuvuta nyuma, Yesu atakuvuta mbele. Wale waliokutegea mitego, Yesu ataitegua na wao watanaswa wenyewe, wewe utabaki umesimama kwa jina la Yesu. Na waliokuinamisha wainamishwe wao, wewe ubaki na Mungu aliye hai. Sio muda tena wa kupata tatizo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, pungia mikono yako namna hii, kwa sababu Yesu anakupenda. Akasema utarejeshewa, lakini unaporejeshewa lazima uchunguze, niko katika mazingira ya aina gani kwenye maisha yako. Kuna kitu umekipenda, kumbe ni tamaa ya moyo wako. Mimi nataka niseme leo, unapotaka kufanya maamuzi, acha mapenzi ya Mungu yatimizwe, sio mapenzi yako. Acha mapenzi ya Mungu yatimizwe kwenye maisha yako, mapenzi ya Mungu yatimizwe kwenye maisha yako. Mwache Yesu mapenzi yake yatimizwe. Yesu akikwambia nenda vitani, utashinda vita. Yesu akikwambia anzisha biashara, biashara utatoboa kwa jina la Yesu. Yesu akikwambia hii ni ndoa original, ndoa itakaa salama kwa jina la Yesu. Yesu akikwambia peleka watoto wako kwenye masomo, masomo yatakuwa mazuri kwa jina la Yesu. Hautabaki ulivyo. Ulikuwa unalia kwa muda tu, lakini muda umefika, sio wa kulia, kwa sababu anasema utarejeshewa hata miaka iliyoliwa na nzige. Ukimfurahisha Mungu, unajua kwamba tayari ni lazima urejeshewe. Kurejeshewa ni kuitambua sauti ya Mungu. Ukiitambua sauti ya Mungu utarejeshewa. Aliposema Joeli, kuna wakati walipoambia watu njoni hawakuelewa, akasema leteni pembe za kondoo, wakapuliza Israeli yote, watu wakasikia wakakusanyika. Akasema nisikilizeni, wakati umefika sasa, jangwa linaondoka, ukame unaondoka, miaka mingi hamkula chakula mkashiba, wala kukuwa na chochote, lakini Mungu aliye hai, maana alifunga mvua, ila kwa unabii huu mvua inanyesha. Kuna siku moja nilikuwa nahubiri, watu wengine walikuwa wamelazwa kule, ni wagonjwa kwenye mkutano Morogoro, watu wanafunguliwa, tunashangaa watu wanafunguliwa, wanasimama, wanakuja karibu yangu. Maanake kila ninapohubiri watu wanaongezeka mbele, kumbe ni watu wanaopona kule nyuma. Wakati nahubiri namna hii, neno la Mungu linaingia ndani yako, linafanya matengenezo, linatengeneza baraka, linaondoa laana, unabaki ulivyo kwa jina la Yesu. Watu wa Mungu, pungia mikono yako namna hii. Yuko Mungu anaishi mahali hapa. Akikutana na maisha yako, unajua ni lazima utatoboa tu. Unajua ni lazima utatoboa tu. Kwa nini nzige walikuja? Ni kwa sababu hawakufanya kwa usahihi wana wa Israeli. Lakini chunguza, wewe unafanya kwa usahihi? Ni kweli umefika kanisani leo unataka kufanya kwa usahihi? Nini makusudio yako? Na kwa nini unapoanza safari ukisikia kelele za kukatisha tamaa na wewe unarudi nyuma? Unaporudi nyuma unajimaliza. Inakuwa haina maana hatua tatu ulizozianza. Kama ulianza hatua tatu ukiwa na imani, hata watu wapige kelele, ongeza mwendo, kwa sababu ndiyo safari uliyoianza. Kuanza safari na kurudisha safari ni vitu viwili tofauti. Anayekanseli safari maana yake hakufanya maamuzi ya maana, lakini anayesonga mbele anajua nilichokaa chini, nimeamua niende nikasali pale, sio bure, nataka Mungu nitendee hapo hapo, wala sio mahali pengine, na Mungu atajua unahitaji. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, unajisikia kelele gani? Kelele gani inapiga kelele kwako? Na kwa nini taarifa zako zimetangulia mitaani? Yule anayekujua ndio nzige wako. Yaani kuna watu leo anafanya kazi mjini vizuri kule Kariakoo, akirudi nyumbani, akifika karibu ya nyumbani ananuna kwa sababu anajua kucheka, tumemaliza kucheka na marafiki zangu. Kwa akifika pale amekasirika, anajibu shortcut. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu ya marafiki aliyokuwa nao. Kwa hiyo rafiki asipo support maono yako, anza kuchange. Anza kuchange. Na usimwambie. Nzige wataondokaje? Lazima usaini waondoke. Lazima usaini. Na wakati mwingine tutumie akili kama za Yusufu. Yusufu alipojua Mariamu ana mimba, ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, hakujua.
Aliamua kumwacha kwa siri. Marafiki wengine usiwaambie kwamba mimi na wewe basi, unatangaza vita. Mkwepe, mkwepe, mkwepe. Akipiga simu mwambie nilikuwa busy, baadaye nitakutafuta. Kwa amani. Inaisha taratibu. Kwa sababu maji au chai inaweza ikachemka na ikawa ya moto, lakini dakika chache imepoa. Na hata urafiki kuna wakati unapoa, ila tafuta akili kama ya Yusufu kwamba hawa nzige nilionao ni marafiki, lakini nzige hawa wananipeleka wapi? Kumbe unakosana na watu ni kwa sababu ya marafiki. Hauelewani na Mungu ni kwa sababu ya marafiki. Sasa Mungu ndiyo mwenye baraka. Mungu ndiyo mwenye kila kitu. Hata ninaposimama hapa, kuna wakati nilikuwa nawaonya watu, nawaambia nikija huku wanasema umetoka Morogoro, umekuja uzuri peke yako. Nawaambia hapana, sikuja peke yangu, niliye naye ndiye nawaeleza habari zake. Kwa hiyo sikutembea peke yangu, nilikuja na Yesu kwenye basi. Na hata hapa nimeshuka, tuko watu wawili pamoja na Bwana Yesu. Kwa hiyo ukiwa na Bwana Yesu hakuna upweke. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Watu hawajajua hata kama hujaoa wala kuolewa, tafuta tenzi uwe nayo nyumbani kwako. Soma Biblia, alafu nakwambia hebu anza kuimba nyimbo za tenzi. Wakati unaimba nyimbo za tenzi, unaimarisha uhusiano wako na Mungu. Kama ni baraka zinakuja haraka, kama ni fursa zinakuja haraka, kama ni ndoa inakuja haraka, kama ni masomo utafaulu haraka, kwa sababu unasoma neno alafu na kuimba nyimbo za tenzi, unasubiria majibu itakuwaje. Kuna mmoja alitunga wimbo anasema, kazi yangu ikiisha, kazi yangu ikiisha, imba mwachie. Paulo na Sila waliimba wakaomba, kazi yao ilipoisha Mungu akatenda kitu. Mungu akatende kitu kwenye maisha yako. Mungu akatende kitu kwenye maisha yako. Tunapokaa na simu zetu, hata kama una simu kwenye Biblia, mara nyingi Biblia tunaiweka kando, tunasoma mambo yaliyopo. Soma mambo ya huduma, lakini machokolingo achana nayo, kwa sababu una muda wa kusoma neno. Unajua Roho anataka ajue neno la Mungu. Akilijua neno la Mungu, mnakuwa na marafiki. Roho Mtakatifu anakaa ndani yako kwa sababu wewe ni rafiki wa Mungu aliye hai. Na Mungu ana kipimo chake. Mungu ana kipimo. Akijua umelielewa neno, baraka zitakuja kama mafuriko. Akijua tu. Na akijua umelielewa neno, wale nzige wataondoka. Hawa walipolielewa neno la Joeli, Joeli alipowaambia wakakubali, wakati anatabiri mtarudishiwa, nzige wanaondoka. Sasa nisikilize siku ya leo, nyumbani kuna nzige wanaondolewa, kuna nzige kwenye maisha yako wanaondolewa, wapangaji wenzako nzige wanaondolewa, waliokuendea kwa waganga wanaondolewa, waliokufanyia ubaya wanaondolewa, waliokusema mabaya wanaondolewa, na wale waliokutema mate wanaondolewa. Lakini Mungu aliye hai atakufanya uwe juu, na wao watakuwa makapi chini ya nyayo zako kwa jina la Yesu. Unakuta mtu anajidai anatembea kwa majidai, kumbe ana mganga wake wa kienyeji. Hata unajisifia mganga wa kienyeji. Katika watu ambao wangetakiwa kujisifia ni wale walio na Jehova, ni wale walio na Yesu, ni wale wanaompenda Yesu, kwa sababu Yesu hana usiku, hana mchana, masaa yote yuko ofisini. Hautaenda ukasikia ofisi ya Bwana Yesu imefungwa. Wanaomba usiku wanapata majibu, wanaomba mchana wanapata majibu, ukiomba asubuhi unapata majibu, ukiomba jioni unapata majibu. Kwa hiyo yuko Mungu ambaye yuko ofisini moja kwa moja na hawezi kuacha kazi. Akubariki, akupiganie kwa jina la Yesu. Watu wa Mungu walionielewa wangapi hapa? Weka mikono yako juu nione kama umeelewa. Ukilielewa neno umepata faida. Ukilielewa neno vizuri litakupa kuchunguza maarifa, kwa sababu neno la Mungu ni maarifa. Kwamba hivi huyu rafiki ndiye anasababisha nigombane na ndugu yangu, huyu rafiki ndiye ananisababisha nigombane na huyu hapa. Hapana, hapana, hapana. Liko neno la kuponya nchi. Ninaposema nchi, maana yake ni wewe na familia yako. Hata kama kuna watu wamekulaani kiasi gani, Na wametangaza kuisha habari zake. Mimi nasema hivi, sio kuisha habari. Na unaanza asubuhi ya baraka leo, unaanza asubuhi ya baraka, unaanza asubuhi ya amani, unaanza asubuhi kiafya. Maana hata kama ni kansa inapona kwa jina la Yesu. Magonjwa ya kisukari yanapona kwa jina la Yesu. Magonjwa ya kila aina. Kumbe ni laana ndiyo ilikuwa imebeba uchafu wa magonjwa. Laana ikiondoka, magonjwa yanaondoka. Laana ikifutwa, neema ya Mungu inaanza. Na nataka niseme Yesu anaanza kazi leo. Kama ni site leo, Bwana Yesu analeta vitu. Kama ni sementi na materials, chochote anakwenda kuleta. Kama ni dukani, anaanza kununua accessory ni anazileta kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Anaweka material ya maisha yako leo. Atakufunga na material mazuri kwenye maisha yako. Hata wachawi waje wanataweza. Unajua mtu wa Mungu ni kama umevaa chuma kwa sababu una Mungu aliye hai. Hata kesho yako unapokuja unaifurahia. Unajua watu wa Mungu hata kilala ametabasamu kwa sababu gani? Anajua kesho yangu anayenitangulia ni Yesu. Anayenitangulia ni nani jamani? Ni Bwana Yesu. Usikubali kushindwa. Kubali kushinda, kwa sababu Yesu walimpeleka kaburini akachungulia tu, siku ya tatu akafufuka. Na matumaini yako leo yafufuke kwa jina la Yesu, maana ulikosa ujasiri. Simama imara, sema yote yanawezekana kwa Yesu Kristo aliye hai. Simama kanisa, twende tukaombe. Naona tumemalizia hapa, na Mungu akubariki sana. Asikuache ulivyo, bali akuonekanie kwenye maisha yako yote. Mungu akubariki, ukaione Yerusalemu ni njema, nchi yako ni njema, Tanzania ni njema, na ni sehemu ya kubarikiwa. Tanzania yetu ni nzuri kama nini, na mimi naibariki kuanzia asubuhi mpaka jioni, mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka kwa jina la Yesu. Na maana yake nabariki, maana yake ili waliopo ndani wabarikiwe ya Tanzania, wabarikiwe walioko ndani ya Tanzania. Mungu akubariki na akutetee. Bwana Yesu asikupungukie kwenye maisha yako.